What's popping, ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the biggest in town. Inaitwa The Package ya Concept TV behind the MIC. Mimi naitwa Mix Me the Super Duper present in town. Siku hizo inaitwa Dracula Salpe 9395. Hebu tuweze kuhabarishana zile habari zote za burudani ambazo zinazidi kumake headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa naizungumzia Facebook, Instagram, Twitter na kwingineko ambako wewe unakuwa unapita kwa namna fulani hivi. Mimi naitwa Mix Miss kama nilivyokuambia, na hapa tupo kwa ajili ya kuhabarishana vitu hivi. Na moja kati ya taarifa ambayo jana ilimake headline sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na WCB CEO, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Jana aliweka wazi kwamba anatarajia kuhamia kwenye mjengo wake mpya wa kifahari. Tunafahamu Diamond amekuwa akizungumzwa sana kwenye mitandao nowadays baada ya kumake headline sana special baada ya kuvuta ndinga mpya ya Rolls Royce Cullinan 2021. Maneno akawa ni mengi sana, watu wakawa wanadai kwamba inawezekanaje mtu kama Diamond mwenye utajiri kama huo kuweza kuvuta ndinga ya mabilioni alafu kanaishi kwenye nyumba ya kupanga. So kumekuwa kuna maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, special haters wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na lifestyle ya Diamond. Amekuwa ni mtu ambaye wengi wakihisi labda ana fake life kiasi fulani hivi, lakini in short Diamond amethibitisha jana kupitia Insta story yake alipoposti video ambayo inamuonesha bi mkubwa wake, hapa namzungumzia Mama Dangote, alipokuwa amewathiri kwenye nyumba Diamond na kuposti picha ambayo ilikuwa inamuonyesha kama akijaribu kuyatathmini na kuyaangalia magari ya Diamond. Hapa naizungumzia magari kama 8th Karade, Cadillac Escalade yale mawili, lakini pia ma V8, lakini pia ile Rolls Royce ambayo ndo alionekana akiwa ameishika ile mbapa yake ya mbele pale. Baada ya Dangote kuposti picha hiyo, Diamond alienda pale kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story akaposti video hiyo, kisha akaandika "Can't wait to be on my new mansion", akimaanisha kwamba si nimeshindwa kusubiria au siwezi kusubiria pale ambapo nitaenda kuhamia kwenye mjengo wangu mpya. Na hii imekuwa ni story ambayo imevutia hisia za mashabiki wengi sana, especially mashabiki wake, kwani kwa kipindi kirefu Diamond amekuwa akizungumza kuhusiana na nyumba ambayo anategemea kuhamia, kwamba inaenda kuwa ni ndoto, ni nyumba ya ndoto zake. Sasa sisi tuko na issue ya kesi kupitia Concept TV, kupitia The Package, tuweze kudondosha story hii uwe wa kwanza kuifahamu. Alama hiyo ambayo